Rasta, rasta, rasta. Rasta. Amazing. Namna gani?
Fiti mazee.
Ndio unaenda kazi. Wewe siku hizi wewe ni tajiri, unaenda kazi saa 9. Amazing.
Mr. Nduati, siwezi hata piga step mbili niende, nimechoka nilikuwa.
Hakuna problem. Naelewa ile kazi umekuwa ukifanya.
Kuna shida gani?
Sasa mimi unajua niko na problem.
Gani?
Na unajua mimi sitakagi kuchoma choma mambo.
Na leo uko mpole, ni nini shida?
Mimi sitakagi kuchoma choma mambo. Kwa sababu ile mambo inaendelea kwako si mzuri. Sasa hii kitu sisi wote tunafanya.
Sasa nimefanya nini tena?
Sisi wote tunafanyaga. Sisi ni wazee.
Continue.
Lakini rasta si at least hata ukaze kitanda kidogo. Yeah? Ile kazi ile kazi Rasta, kwa sababu ule yako chini yako namba 9.
Ngoja kidogo, unaongelelea nini? Mr. Nduati, unaongelelea nini?
Wewe sikia, namba 9 amekuja amecomplain. Hadi amepigia landlord. Imagine. Very magical. Amepigia landlord akamwambia wewe hiyo nyumba yenye iko juu yangu namba 11 hakuna kitu ingine hata silali. Na unajua hako kamama kanakuwaga siku.
Ah, sawa basi muziki nitakuwa naweka chini kama ndivyo mnataka.
Sasa hapana, lakini hata kama ni shughuli piga polepole. Hiyo makofi na duru na hiyo tunaelewa Kila mtu wako na nini na bibi, unajua mambo inaendelea.
Unaongelelea nini wewe? Unaongelelea mambo za lini?
Lakini tafadhali jali wale wako chini.
Unaongelelea mambo za lini wewe?
Mambo ya jana usiku na juzi.
Uko sure ni nyumba gani unaongelelea?
Si ni nyumba yako ile nyumba inakuwaga namba 11.
Hiyo ni nyumba yangu but mimi Hiyo ni nyumba yangu but mimi sikukuwa.
Chini ya huyu mama anafanyaga kazi kwa bank.
Wewe ni kama una confuse na mwenye ako juu yangu ama chini yangu. Mimi sikukuwa bwana.
Sasa wewe hukukuwa na hiyo kelele ilikuwa inatoka wapi?
Are you playing?
Si ndio ninakwambia Uko unaangalia si ni namba 11.
Nyumba yangu ni gani? Hiyo ndio nyumba naishi. Sasa kelele zenye unasema zilikuwa ni wapi?
Lakini sasa hiyo ende ukaze kitanda. Hata before uende kazi, acha kama umekaza hiyo kitanda usiku ukikuja wewe lalia vile unataka.
Mr. Nduati, unaongelelea nini?
Enda kaza kitanda yako.
Mzae, unaongelelea nini juu mimi sielewi.
Si kuzuri juu sasa kukianza kuwa na complaint kama hiyo, kwao kuna makelele sana.
Kwangu uko na makelele? Lini?
Jana.
Mimi sijakuwa hata weekend mzima, nimekuja leo.
Magical. Sasa wewe unataka kusema sisi hatujui?
Ngoja kidogo. Umesema lini?
Jana.
Saa ngapi?
Jana usiku hata radio ilikuwa juu sana.
Mimi sijakuwa, bibi yangu tu ndiye amekuwa kwa nyumba.
Basi sasa babie basi ile maneno anafanya akaze kitanda. Hatutakuwa tunasumbuana huku.
What type of plane is this?
Amazing. Kwa sababu sasa mnafanya
Mimi nimekuja leo asubuhi, unasema mambo ya jana.
Hiyo ni jana usiku.
Ukasikia kelele kwangu? Kwa nyumba yangu.
Na ni worship hata kama ni kuiba muna Si ndio kwa nyumba yako?
Kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu.
Wetin be this? Wetin be this?
Ndio tuko sure ulikuwa kwa hiyo nyumba juzi kuamini.
Ile mimi hata sina shida na hiyo, lakini tafadhali hiyo unasikia muziki inaiba alafu unasikia koko koko, unasikia hazipelekani hizo beats.
Kwa nyumba yangu.
Unasikia hiyo beat haipelekani kwako.
Kwa nyumba yangu.
Jesus, Jesus.
Kwa hiyo nyumba.
Juu ya mama no, kwani mimi naenda kukusaidia kukaza kitanda, uende ukaze kitanda yako.
Ah, nataka ukua hapo. Nataka ukua hapo. Jua hata Marafiki zako wakikuja kutembea hapa si wanakujanga unaweka kwako?
Amazing. Na no, hiyo wewe enda before uende kazi, enda tukazie hiyo kitanda. Tutapigiwa huku kelele kwa sababu ya nini? Wewe ile saa utarudi, enda urudi.
Nyumba yangu ilikuwa na kelele weekend na sikuwa.
Yes.
God have mercy upon us.
Ataniona.
Sasa lakini usiende kupiga ile kitu ninasema ni story ya kitanda.
Hapana. Hapana.
Unajua ni kitu amazing kwa sababu wewe sikia.
Hapana. Hapana.